Them, they are good pretenders. Hasa kwenye fellowship zetu hizi. Wengi wanatembea na wingu la USCF, lakini sio wingu la Mungu ndani yao. I can say this, I know. Kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa baba, afu nikawa mwenyekiti, baba mkubwa. Kwa I know very well. Wengi hawajawa committed kwa Mungu wao kama wao. Commitment yao tunaiona kwenye kundi, lakini personal relationship with God wengi wao iko mbali. Nataka nikwambie mwanangu, ukitaka ufike mbali, tengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Haleluya. Uwe kama Yusufu. Hata unapokuwa umeenda field, una Yesu wako. Unapokuwa uko peke yako kule chumbani kwako, una Yesu wako. Unapokuwa mahali ambapo mwenyekiti hawezi kuona na kiongozi na nani, una Yesu wako. Unasimama na unakwenda mbele na nani? Na Yesu wako. Wengi wamekosa hicho kitu, na ndio maana vyuoni mimba zinatolewa nyingi sana. Watu wengi wanachomoa mimba humu ndani. Nataka tuanze kuchomoa moja baada ya mwingine. Hebu mwangalie jirani yako. Maana mnapenda tu tuambie pokea, hakuna. Acha kuchomoa mimba, kaa na Yesu vizuri, usifanye ubaya, usifanye uovu. Acha uzinzi, acha uasherati. Mwangalie jirani yako vizuri. Mwambie umetoboa wewe. Katika dunia iliyojaa uasherati, dunia iliyojaa uharibifu, hiyo ni changamoto. Lakini Danieli 11:32b anasema, lakini wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Haleluya! Hizo changamoto zote zipo ili wewe utoke kama shujaa, utoke kama komando, utoke kama askari ambaye yeye kila mtu anapomwona anaona yes, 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 huyu ni chombo cha Bwana. Haleluya. Lakini wengine hawachomoi mimba mwenyekiti, lakini wanatumia uzazi wa mpango. Waambie wanatumia uzazi wa mpango kwa ajili ya nani? Yaani unatoka wapi? Sindano wanazochoma kwa ajili ya nani?